Matatizo yanayoexist katika jamii. Na mara nyingi kituo hichi kinaendana sambamba na miradi ya mwisho ya wanafunzi wanaomaliza NTA Level 6. Tuna program kama tatu katika kituo hichi. Programu ya kwanza, tuna program moja ambayo tunaita mentorship programs. Hii ni programs ambayo tunairani pale mtu anapokuja hana wazo, lakini amekuja katika kituo ila akawa interesting baada ya kuwa tumempa maelezo baadhi kwamba kituo hichi kinafanya kazi ya kupokea mawazo na kinafanya kazi ya kugenerate ideas. Tukiangalia katika technological advancement nyingi ambazo zimefanyika duniani na ulimwenguni, hata mpaka sasa tunatumia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, WhatsApp, hizi zote zilianza katika innovations. Na pia sasa hivi kwa mfano katika civil engineering tunatumia hizi compactor machines, tunatumia hizi grader, tunatumia vifaa mbalimbali katika kusolve matatizo yaliyopo. Lakini hii yote ilikuja kwa njia ya ubunifu kupitia kwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano hayati John Pombe Joseph Magufuli. Ilihamasisha sana ubunifu baada ya kuwa tumejioji sisi kama Watanzania. Mara nyingi tumekuwa tukiagiza vitu kutoka nje. We are exporting something, we are importing something from outside. Kwa nini sisi tushindwe kutengeneza vitu vyetu kupitia knowledge tunayoipata madarasani? Na knowledge is very wide kwa sababu imejigawa katika nafasi tofauti. Kuna civil engineering, kuna computer engineering, kuna udaktari. Kwa hiyo tunaweza kutatua matatizo yetu sisi wenyewe kwa create solutions ambazo zinaweza zikasolve na kuweza kuleta maendeleo katika jamii. Ndio hasa dhumuni kubwa la kuanzisha kituo hiki, na hasa sisi kama wadau wa elimu, wakufunzi pamoja na wanachuo wote kwa ujumla, kituo hichi ni kama kituo mama, kwa sababu unasoma, mwisho wa siku uweze kuinnovate, uweze kufanya research, uweze kusolve tatizo lililoko katika jamii. Kama unamaliza 8 level 6, project yako haujui unakwenda kufanya nini, lakini we know kwamba unapoanza 8 level 4, 5 na 6 una accumulate knowledge, lakini mwisho wa siku yale maarifa uliyoyakusanya utakwenda kutatua matatizo yaliyopo kwa kutumia ile knowledge uliyoipata darasani. Ndio hasa dhumuni la kituo hichi. Kwa hiyo kituo hichi ni kituo ambacho kipo wazi na hakuna charges zozote. Kama nilivyokwisha kusema, tuna program tatu. Programu ya kwanza ni mentorship, na programu hii ni special kwa ajili ya kumwalika mwanafunzi na kuweza kumfanya mwanafunzi aweze kugenerate ideas kutokana na field ile alionayo au ile interest alionayo iweze kusolve tatizo lililoko katika jamii. Program nyingine tuna program ya incubations. Programu hii tunaalika wabunifu mbalimbali ambao tayari wamekwisha develop vitu. Huko mtaani tunaona unaweza kukuta kuna mtu wa kawaida sana akatengeneza labda helicopter na kikaweza kufunction, kinaruka mpaka height fulani. Lakini sasa anapokuja hapa tunajaribu kumlink na mtu ambaye ana knowledge kama hiyo ili aweze kudevelop ile knowledge, ikiwezekana aweze kukamilisha ile product na hata aiweze kuiuza katika market tofauti na nchi nyingine, na teknolojia mbalimbali ziweze kuwa incorporated hapo. Na pia program nyingine tulionayo ni self awareness and sensitization. Tumejikita sana katika kutangaza nini ubunifu unafanya, nini ubunifu unatatua matatizo yaliyo katika jamii. Na program nyingine ni exhibition, ambapo tunategemea kuwa na maonyesho ya aina mbalimbali. Maonyesho haya yatajumuisha wabunifu katika sekta tofauti. Kwa hiyo kwa kifupi, nisiwe na maelezo mengi, hivi ndivyo kituo cha ubunifu wa kidijitali kinavyofanya kazi. Na kituo hichi kwa nini tunakiita Digital Innovation Center? Kwa sababu tunajua tunatumia ICT infrastructure katika kusolve matatizo. Inafikia mahali tunahitaji kufanya literature reviews. Teknolojia ziko za aina mbalimbali duniani zilishafanyika, lakini tunatumia internet access, tunatumia hizi teknolojia kuweza kuangalia teknolojia mbalimbali zilizofanyika ili na sisi tuweze kuja na kitu kipya. Kwa kumalizia kabisa, kwa sababu tutaendelea kutoa elimu kuhusiana na kituo hichi, Wanafunzi wa mwaka wa kwanza, karibuni sana katika kituo cha ubunifu wa kidijitali. Unapofika hapa unatakiwa ujiwekee malengo, you have to set a goals kwamba ninasoma, ninajitahidi, lakini mwisho wa siku lazima nije na something which is very unique kwa ile knowledge ambayo nimeipata. Tunajua unasoma, you have so many different aspects kwa